Uchumi. Naam, naambiwa tayari makamu wa rais yupo tayari, tuungane tuweze kumsikiliza.
Namshukuru Mungu sana kwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambapo nimemaliza sasa zoezi la familia yangu kuhesabiwa katika kijiji hiki cha Zogowali, kata ya Chanika, katika wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Zoezi limekuwa zuri, nimeulizwa maswali yote 100 na ni maswali ambayo yana umuhimu mkubwa sana kwa taifa hili kuweza kujua idadi ya Watanzania, lakini pia jinsi zao, umri wao, kama wana ulemavu wa aina yoyote, hapa tunapoishi, nyumba tulizonazo hapa kama familia. Na yote haya ni muhimu sana kwa ajili ya kupanga maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa mfano hapa, na nataka niwaombe kabisa ndugu zangu wa Chanika, ndugu zangu wa Ilala, ndugu zangu wa Dar es Salaam na Watanzania wenzangu popote mlipo, mtimize wajibu kwa taifa kama mimi nilivyofanya hivi leo na kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu amekwisha kufanya kule Dodoma. Sababu sasa hili zoezi ndio litatuwezesha kujua hapa katika kata hii tuna wananchi wangapi, wa kike wangapi, watoto wangapi, wenye ulemavu wa aina zote wako wangapi, ili sasa tuweze kupanga vizuri rasilimali zetu. Je, Zogowali tunahitaji hospitali ya peke yetu, zahanati au kituo cha afya? Barabara zikoje? Shule je? Tunahitaji shule ya msingi moja au mbili au tatu? Tunahitaji sekondari? Hii yote inategemea idadi ya watu katika sehemu ambazo tunaishi. Lakini pia tunaishi wapi, nyumba zetu. Sasa ndiyo hapa changamoto. TANESCO kwa mfano, kuna baadhi ya nyumba zetu huku bado hazijafikiwa na umeme. Sasa watajua kabisa kwamba Zogowali kuna nyumba kadhaa umeme haujafika. Watajua kabisa watu wa idara ya maji, Zogowali hakuna maji ya bomba, wananchi bado wanategemea visima. Wenye uwezo kama mzee Mpango hapo visima virefu, lakini wananchi wengine hawa. Kwa hiyo sensa ndiyo inatuwezesha tuweze kupanga vizuri maendeleo katika taifa letu. Kwa hiyo nataka kutumia nafasi hii kuwasihi sana Watanzania wote, wana Dar es Salaam na mikoa mingine yote nchini, kutoa ushirikiano kwa vijana hawa ambao wanaendesha zoezi la sensa. Tuwape taarifa muhimu zote ambazo wanauliza, ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Tumejitahidi, vyombo vya habari vimetusaidia sana, lakini pia taasisi zote za dini, lakini hata watu wa michezo na burudani wametusaidia sana kuifikia siku hii, kuwaandaa Watanzania wawe tayari kuhesabiwa. Kwa hiyo ninachowaomba leo na siku 7 zinazokuja, kuendelea kutoa ushirikiano na kutoa takwimu sahihi ambazo wanauliza, ni kwa faida yetu sisi wenyewe, kwa faida ya mama Tanzania. Huu ni wajibu wa msingi kwa taifa. Alinifurahisha kiongozi mmoja wa dini, alisema kwamba asiye Mtanzania, nchi nyingine huwa wanatoa adhabu kama hutahesabiwa. Na kama Mheshimiwa Rais wetu ambavyo amekuwa anaeleza, Usipohesabiwa leo, keki yako ile, sehemu yako ya pato la taifa, sehemu yako ya matumizi ya serikali unakuwa hayapo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, zoezi hili ni muhimu sana. Ndio maana nimekaa hapa, nimetulia na familia yangu, nimehesabiwa vizuri kuanzia mimi mwenyewe, mke wangu, watoto waliolala hapa nyumbani, vijana wangu wategemezi ambao nakaa nao humu ndani, wajukuu nilionao hapa ndani kwa waliolala humu leo, zote taarifa nimezitoa. Kwa hiyo nawaomba na wengine mfanye vivyo hivyo. Nimetoa pia taarifa ya nyumba nilizonazo humu, umeme napata wapi, natumia umeme wa namna gani, hata vyoo ni vya namna gani ninavyotumia, ili tuweze kupanga kweli vizuri maendeleo ya taifa letu. Kwa rai yangu kwa Watanzania wenzangu, tulifanye zoezi hili kwa uadilifu mkubwa na Mungu atusaidie. Asanteni sana.